Habari ndugu wadau wote. Huu ni ujumbe kwa Watanzania ambao wanataka kuomba Green Card Lottery mwaka huu. Sasa sio Watanzania wote wanapata fursa ya kuja ofisini kwetu au wako mikoa mbalimbali. Huwa ni ngumu sana kusafiri mikoa yote na kuanza kupiga picha na kuweza kufanya huduma zote katika mazingira yale pale. Ila hiyo isiwe sababu ya wewe kukatisha tamaa kwamba usifanye application kisa tu EBM Scholars hawajaja katika mkoa wako, hawajaja katika eneo lako la wewe kuweza kufanyiwa application. Tumeandaa utaratibu ambao mwaka jana ulikuwepo, lakini sasa hivi tumeuboresha zaidi kuhakikisha kwamba tunaweza kukuhudumia na wewe kuweza kuwa mmoja wa washindi. Mwaka jana tulifanya utaratibu kwamba mtu anatupigia simu, akipiga simu anatumia information zake, anatumia picha yetu kwenye WhatsApp, alafu tunaenda kumfanyia application. Ile pale ilileta changamoto moja kubwa kwamba kila mtu simu zikawa ni nyingi sana. Matokeo yake ni kwamba watu wengine wanakata tamaa, simu zao zinaweza zisipokelewe kwa mazingira yale pale. Lakini tulipata washindi kadhaa ambao wako nje ya Tanzania au wako nje ya Dar es Salaam ambao walifanya application kupitia njia ya simu kuweza kututumia zile taarifa zao. Kwa tumeandaa utaratibu ambao utaweza kuwa ni wa rahisi zaidi, ambao ni kwamba hata usipotupigia simu tutaweza kuwahudumia watu wengi kwa wakati. Utaratibu huu unakuwaje? Kama upo nje ya Dar es Salaam au hata kwa Dar es Salaam lakini huwezi kuja ofisini kwetu, ukienda kwenye YouTube au ukienda kwenye website yetu tumetoa maelezo zaidi. Lakini nenda kwenye website yetu ambayo ni www.ebmscholars.com/Tanzania, ebmscholars.com/Tanzania. Ukienda kwenye ile page au ukienda tu kwenye ebmscholars.com utakuta DV Tanzania. DV Tanzania ni ambao ni website nimeiandaa maalum hiyo page kwa Watanzania. Itakuonesha ukifika pale jinsi gani unaweza kupiga picha ndugu yako au rafiki yako akakupiga picha, lakini inabidi akupiga picha nyingi tuweze kuchagua ipi ni nzuri ambayo tunaweza tukaiedit ikamiti vile vigezo vya Green Card Lottery. Kumbuka ni masharti mengi sana. Kwa hiyo mtu anabidi akupiga zile picha. Kwa mfano atumie back camera, kama anatumia simu, simu iwe ni nzuri, usafishe kioo, ifanye nini. Maelezo tumeeleza kwenye website yetu. Utapiga picha kadhaa. Kama uko single piga picha at least 3 mpaka 5. Tuweze kuona picha nyingi za kwako. Kama una mtoto, kila mtoto mpige picha 3 mpaka 5. Kama kwenye ndoa piga picha spouse wako picha at least 5 za kila mmoja. Utajaza ile form kwenye ile linki. Itajaza ile form kitu gani tunachokihitaji kama inavyotakiwa. Ukishamaliza kujaza ile form, kuna sehemu ya kulipia. Sasa utalipia kwa lipa namba ya Vodacom iko pale, au Vodacom MPESA ya kawaida ziko mle ndani. Kwa ukilipia itakuruhusu sasa wewe kusubmit ile form. Lakini kumbuka ukishalipia ile form ambayo uliolipia, baada ya kulipia kwanza ile confirmation page inabidi u screenshot na yenyewe uupload ili tuweze kujua kama umelipia na tuweze kutrack ile payment yako, na tutakufanyia application ndani ya masaa 24 wewe ambayo umefanya utaratibu wa online. Tuhakikishe kwamba, na kama kuna picha imekosewa tutakwambia twende kwa apply bwana, rudia hiyo picha yako, tutakwambia fulani bidi fulani, rudia hiyo picha yako uweze kutumia tuweze kufanya hiyo application. Tunataka Watanzania wengi waweze kuomba. Wengi wanatafuta, oh bwana, mimi niko nje ya Dar es Salaam au niko busy sana siwezi kuja ofisini kwako. Kwa hiyo tunataka wengi muweze kuaccess hiyo service ya namna ile pale. Kumbuka ukiwa single na hauna mtoto ni shilingi 20,000 tu kwa kusaidia hiyo kazi yako. Lakini kama una familia ni shilingi 30,000. Kama wewe ni main applicant, unataka mtoto wako, wewe una watoto na spouse, wewe kama main applicant shilingi 30,000. Ukitaka na spouse wako naye apply kama main applicant, naye atalipa shilingi 30,000. Kwa hiyo utajaza form kwa mara ya pili, form nyingine ambayo main applicant kama ni husband, utajaza na mke na watoto, alafu utajaza form nyingine wife atajaza kama main applicant na yeye atalipia na yeye atakuja kukamilisha katika mazingira hayo hapo. Share ujumbe huu. Tunataka Watanzania wengi waweze kuomba. Mwaka jana tumeshinda 348, mwaka huu tumeshinda watu 371. Tunataka tuanze kufika 1000 haraka sana. Hilo ndio tunataka katika mazingira yale pale. Kwa maelezo zaidi nenda kwenye ebmscholars.com, utayakuta maelezo yako pale. Share video hii kwenye WhatsApp groups, share video hii kwenye Facebook, share video hii kwenye Instagram, ni tagi, nenda kwenye YouTube, tuma kwa watu wengine. Taarifa hii ni muhimu sana. Tunataka kuona washindi wengi zaidi ya 371. Twende kwenye 1000 sasa hivi. Tusizidiwe na nchi kama vile Rwanda, tusizidiwe na nchi ndogo kama vile Burundi, ambapo sisi tuna resources nyingi zaidi na tuna taarifa nyingi zaidi. Tufanye implementation. Kwa hiyo karibu sana tuweze kukusaidia wewe na familia yako katika kuomba Green Card Lottery, na maybe unaweza kuwa ni mshindi. Kumbuka tu Kufanyia application na sisi sio guarantee unaenda kushinda, ila tunakupa guarantee ya kufanya application kisahihi ili usiondolewe kwenye mchakato kwa makosa ya kibinadamu, kwa makosa ya kuepukika. Sisi tumeshasoma hizi instruction, tumesha implement miaka na miaka, kwa hiyo tunajua jinsi ya kufanya application kisahihi ili kukupa wewe chance ya kuweza kuwa mshindi wa Green Card Lottery.